BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Okay, mimi naitwa Fatma, ni director wa Kolekole Tours Zanzibar and Safari. Ina base in Zanzibar, Dar and Arusha. Tuna partner tunafanya nao. So niko hapa kwenye Kilifair, karibu Kilifair.
Unaionaje maonyesho ya Kilifair 2023?
Actually maonesho nayaona yako vizuri kwa sababu ukiangalia nilihudhuria pia mwaka jana. Mwaka jana hayakuwa yameshamiri sana kama mwaka huu, kwa sababu hata tuna travel pia nje ya nchi za wenzetu, tunaona pia hali ndiyo kwanza inafufuka kutoka kwenye COVID. Kwa hiyo nafurahi sana mabadiliko ya mwaka jana na mwaka huu yamenishabihisha ama kunishamirisha na mimi next year niweze kupata banda langu, kwa sababu nimekuja kama buyers kuona je, mabadiliko mwaka jana na mwaka huu yako sawa ama kuna utofauti yoyote. But nashukuru kwamba kuna utofauti mkubwa sana, watu tumeitika wengi sana na kutoka nchi tofauti tofauti.
Watu kuwepo wengi pamoja na mabanda kuongezeka, lakini fursa ambazo unaziona zipo katika maonyesho haya na ambazo wewe binafsi umeanza kuzipata ni zipi?
Actually fursa kubwa zaidi, tumekuwa na changamoto especially sisi tuna base sana Zanzibar, ndio headquarter yetu na Dar. Kwa hiyo changamoto tulikuwa tunakutana nayo kubwa kwamba kuhusiana na mahoteli. So fursa kubwa niliyokutana nayo ni kwamba nimekutana na mahoteli ambayo nimeweza kumeet nao na kujuana face to face ili kuweza kunitumia rates na pia kuona baadhi ya zile hoteli zao ambazo wanazofanya kazi, kwa sababu tunaweza kujua labda ukimuona ana hoteli moja kwenye website, kumbe ana hoteli zaidi ya moja. Kwa hiyo ninapomeet naye ninaweza kuonana naye physical na kunielezea kile alichonacho. So nashukuru sana na nahitaji wito huu wa Kilifair uje mwaka huu, mwaka jana na miaka, na I mean mwakani na miaka mingine. Nimekuwa
Serikali zetu zote mbili, ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawapa mashirikiano gani kufanya kazi zenu za kitalii?
Actually niwe mwazi na niwe mkweli, serikali yetu sijaona bado kama imetusaidia, ila kutokana na ile Royal Tour ya mama aliyoifanya ndiyo ambayo imeweza kutusaidia, ila huko before hatukuwa na msaada wowote, lakini we thank God kutokana na mama ameingia kwenye utawala na kuifanya ile Royal Tour na kuonekana worldwide. So ukiitaja Zanzibar, ukiitaja Tanzania, ukizungumzia kuhusu Kilimanjaro, watu wana understand, kwa sababu most of the people walikuwa wanajua Kilimanjaro iko Kenya, kumbe Kilimanjaro sisi ndo tuna hosti, sisi ndo wahusika. Kwa hiyo tunashukuru, ninashukuru sana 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 kwa mama na Tanzania yetu.
Ofisi yako yuko Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, utalii ndio sekta yake kuu ya kiuchumi.
Exactly.
Kipi ambacho unahisi mfanyiwe au msaidiwe ni changamoto kwenu ili muweze kufanya kazi zenu vizuri?
Ya, hilo ni swali zuri sana ndugu mtangazaji. Nashukuru, yani nilikuwa natamani siku moja niulizwe au nikutane na rais nieleze kitu gani ambacho kinanipain au kinawapeni wenzangu na wasikia. Kitu kikubwa sana ni marketing. Business yoyote haiwezi kukua bila marketing. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itenge fungu ambalo liwe kwa tour operator, sio kwa investors wa mahoteli, ziwe kwa tour operator as organization ambayo watupatie lile fungu tuweze sisi tunaweza kutoa kile ambacho hali yetu ilivyo. Lakini serikali ya Zanzibar, naomba sana kwa Rais Mwinyi, kama ataweza atanisikia, basi aweze kututengea fungu letu ambalo sisi kama sisi tunaweza kujiongeza na kuenda nchi za wenzetu kubwa zaidi, kwa sababu wanatusikia lakini hawatuoni. Anaweza kukutumia email lakini hawezi kukutrust, na business ni kubwa ni ya kutrustiana, mtu akuone physical. We are trying our level best as a company. Tuna travel Kolekole Tour, like kama hii this year nime travel almost two times. Nimeenda Meeting of Africa Joburg, nikaenda na Durban like 2 weeks back. So wakiniona physical, people are Trusting me, but those are mfuko wa kampuni, lakini serikali ikiniwezesha nita travel ama ikituwezesha na wenzangu pia tutaweza kujulikana zaidi, na ni tukiweza sisi kujulikana as a tour operator ama a tour companies, which means sisi ndio tutaweza kuingiza soko kubwa la kwenye, I mean, tutaweza kuleta income kubwa kwenye serikali kuliko hivyo unavyoona mama amefanya kwa upande wake, tunashukuru, lakini sisi pia tunatakiwa tufanye kwa upande wetu as a tour operators company local in Zanzibar ama in Tanzania. Yes.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.